Ndio maana inafikia wakati Harmonize anaonekana ni mshamba wa mapenzi, anaonekana ni mtu wa kukurupuka. Aliweza kulalamika kwamba Kajala kipindi alichokuwa na date naye, na swala zima ambalo hatakuja kulisahau ni kwamba aliinvesti, alitumia muda mwingi, alitumia pesa nyingi sana kuweza kumgharamia, lakini hatimaye wakaja wakaachana. Hayo yote Harmonize ameyasahau, na kwa hivi sasa unavyoambiwa penzi paji atia neno usutwe, wamerudiana tena, na ndo kwanza masurprise kama yote, masurprise ya gari kama yote, yani bado mwamba hajakoma. Na pindi wanakapozinguana na watakapoachana, Harmonize inafikia wakati anakuwa anawakimbilia mashabiki na kuanza kuwalilia ili mradi watu waanze kumuonea huruma. Amekuwa akiandika maneno ya uchungu, maneno ya kulalamika pindi anapokuwa anachana na maeksi wake, lakini kwa muda huu sasa hivi unaambiwa Harmonize humwambii kitu tena kwa Kajala, yani yote aliyokuwa ameyazungumza, mabaya yote ambayo aliyaona kwa Kajala, sasa hivi na hivi leo na hivi punde yote ameyasahau. Ndo kwanza zawadi zinaongezwa na zawadi zinaboreshwa, ili mradi penzi lake liendelee kunawili, penzi lake liendelee kustawi, na amezidi kuweka ahadi kwamba yani ukisikia kuna ndoa ndani ya mwaka huu, yani ni swala ambalo hutakiwi kushtuka muda wote na saa yote, penzi lake huenda likavunja rekodi na likafikia katika mawazo ya ndoto yake kuweza kumwoa Kajala, the African Beauty of Africa na Tanzania yetu. Cha msingi tukutane kwenye comment.